A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, leo katika mada yetu inahusiana na tiba ya hijama, tutazungumzia nini maana ya hijama. Tutazungumzia nini maana ya hijama, na ili kuweza kufahamu maana ya hijama, lakini pia kuweza kufahamu faida miongoni mwa faida ambazo zinapatikana kwa mtu kufanya tiba ya hijama. Kwanza tukisema hijama, hijama ni neno la Kiarabu na likiwa lina maana ya kutoa. Wazungu wanaita cupping, na kwa lugha yetu ya Kiswahili iliyozoeleka tunaita kuumika ama kupiga chuku. Tendo hili la hijama tunapolizungumzia linamaanisha kwamba kutoa, kile unachokitoa unatoa ni kitu gani? Kinachotolewa ni damu. Kinachotolewa ni damu. Watu wengi wanasikia tu neno hijama hijama, na wengine huwa fika mahali wanapiga simu wanauliza, je, hiyo dawa una meza mezaje, au dawa hiyo ya kimiminika au ya unga? Tukisema hijama haina maana dawa ya kumeza na wala haina maana dawa ya kunywa, bali tukisema hijama ni tendo la kusafisha damu, ambapo hii damu inayosafishwa ndio msingi mkuu wa kusababisha maradhi mbalimbali katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo tunaposema neno hijama au tunaposema hijama, tunamaanisha ni tendo la kutoa damu chafu kutoka katika mwili wa binadamu, damu ambayo haina kazi tena, damu ambayo inakuwa ni sababu ya mtu kumsababishia maradhi mbalimbali. Kwa hiyo tunaposema hijama ni neno la Kiarabu linalomaanisha kunyonya au kuchota. Kwa muktadha wa tiba, hijama ni mbinu ya tiba ya asili inayohusisha utoaji wa damu mbovu, kwa maana damu taka, kutoka chini ya ngozi kwa kutumia vikombe maalum, kapsi. Inafanyika kwa kutumia kuvuta ngozi kwa vikombe kwa kutumia hewa vacuum, na kisha kuchanja kwa mikato midogo midogo na kutoa damu iliyochafuka au isiyofaa. Hii ndio maana ya neno hijama. Kwa hiyo tunaposema hijama ni neno la Kiarabu linalomaanisha kunyonya au kuchota. Kwa muktadha wa tiba, hijama ni mbinu ya tiba asili inayohusisha utoaji wa damu mbovu, kwa maana damu taka, kutoka chini ya ngozi kwa kutumia vikombe maalum, kwa maana kwa lugha ya Kiingereza wanaita kapsi. Inafanyika kwa kutumia kuvuta ngozi kwa vikombe kwa kutumia hewa vacuum, kisha kuchanja kwa mikato midogo midogo ngozi na kutoa damu iliyochafuka au isiyofaa. Kwa hiyo tunaposema hijama, maana yake lazima ni mchakato ambao unahusisha kuchanja. Na kuchanja huku tunakokusudia ni mikato midogo midogo katika pointi maalum kutegemeana na ugonjwa wa mtu. Kama ana kisukari ana maeneo yake ya kufanyiwa hiyo, kama mtu ana pressure ana maeneo yake, kama mtu ana maradhi ya kichwa ana maeneo yake, maumivu ya miguu ana maeneo yake, ana shida ya uvimbe ana maeneo yake. Kwa hiyo kinachokwenda kufanyika kutokana na ugonjwa wa mtu, vinakwenda kuwekwa vifaa maalum, vikombe, kwa ajili ya kuchanja vikato vidogo vidogo katika eneo hilo ili kuvuta ile damu chafu ambayo ndio chanzo cha hayo maradhi yanayomsumbua mwanadamu. Maana pana ya hijama, tukizungumzia maana upana kabisa ya hijama, kutibu mwili kwa kuondoa sumu na damu isiyofaa. Kwa hiyo tunaposema hijama, maana yake kutibu mwili kwa kuondoa sumu na damu isiyofaa. Kwa hiyo kitendo cha hijama wakati kinafanyika, kinachotolewa pale ni ile tu damu ambayo isiyofaa, damu safi ambayo imebeba virutubisho, vitamini, madini, protini. Ile damu haitoki, ile inayotolewa ni ile tu ambayo isiyofaa, na yenyewe huwa inakuwa ipo juu ya ngozi, iko chini ya ngozi. Lakini pia kwa maana hapana ya tiba ya hijama, kurekebisha mzunguko wa damu.
Kwa maana tiba ya hijama inapokuwa inafanyika, maana yake unaenda kurekebisha mzunguko wa damu. Kama unavyoona gari kama isipofanya service ya mara kwa mara ama pikipiki au bajaji ya kumwaga oili kila baada ya muda fulani au kila baada ya mwendo fulani, itasababisha mzunguko mbaya wa injini na inaweza kusababisha kunoki kwa injini. Kwa hiyo tunapofanya hijama tunakwenda kurekebisha mzunguko wa damu, maana yake tunaenda kuondoa damu chafu isiyofaa ili kuruhusu damu safi yenye virutubisho, yenye vitamini, yenye madini na yenye protini ili iweze kuzunguka vizuri katika mwili na kuweza kulisha seli mbalimbali katika mwili. Lakini pia katika maana pana ya hijama, kuchochea uponyaji wa mwili. Kwa maana tunapofanya tendo la hijama, tunapoondoa hii damu ambayo iliyokufa, damu mbovu, damu isiyofaa, tunakwenda kuchochea uponyaji wa mwili. Unakujaje uponyaji? Baada ya kurekebisha mzunguko wa damu na damu ikawa inazunguka vizuri katika mwili, maana yake kwamba mwili unajitibu wenyewe kiasili. Kwa kama ni kongosho ilikuwa inakosa huduma ya damu safi yenye oxygen, kongosho itapata. Kama ni ini lilikuwa inakosa huduma safi ya damu safi yenye oxygen, itapata. Figo na maeneo mengine ya mwili. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya tiba ya hijama au tunapozungumzia hijama, maana yake tunakwenda kuchochea uponyaji wa mwili na si kumeza dawa, bali ule mchakato wa kutoa damu chafu ikisha kutolewa, basi tunaenda kuchochea uponyaji wa mwili. Hata kama mtu atakula dawa, pia ile dawa itakuwa ni rahisi kusambaa katika mwili na kuweza kufanya kazi yake inayokusudiwa. Lakini pia katika maana pana ya hijama, tiba ya kiroho na kimwili kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba tunapofanya tiba ya hijama sio tu kwamba tunakwenda kusafisha damu, lakini pia inakuwa ni tiba ya kiroho. Tiba ya kiroho kwa maana mtu kama ana maradhi kama mashaitani, kama mtu ana maradhi ya uchawi, kama mtu ana maradhi ya hasadi, basi kupitia tiba ya hijama basi inakwenda kutoa tiba ya kiroho, kwa maana athari za kishetani zitaondoka. Hakuna aina yote ya shetani wa kijini ambaye anaweza akavumilia kukaa katika mwili wa mtu ambaye anafanya hijama, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba shetani anapita mapito ya damu. Kwa hiyo kwa kuwa hijama inakwenda kuhusisha mfumo wa damu, shetani anakuwa hana uwezo wa kuendelea kuhimili kukaa katika mishipa ile ambayo imeshasafishwa na ule uchafu wote umeondoka, ambao ndani yako unakuwa umebeba sumu, unakuwa umebeba bakteria, unakuwa umebeba fungus, unakuwa umebeba virusi, unakuwa umebeba sumu kama hizo za uchawi na mfano wake. Kwa hiyo katika maana pana ya hijama, katika maana pana ya tiba ya hijama, inakamilisha kwa kueleza hizi dondoo nne, kwa maana kwamba kutibu mwili kwa kuondoa sumu na damu isiyofaa, kurekebisha mzunguko wa damu, kuchochea uponyaji wa mwili, tiba ya kiroho na kimwili kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hijama ni tiba iliyosuniwa yenye manufaa mengi kiafya na imeenea katika tiba mbadala duniani kote. Yaani duniani kote, bara la Ulaya, Asia, Afrika, bara Hindi, zote hizi sehemu hii tiba ya hijama imekuwa ni maarufu na imekuwa ikitumika kwa sababu ya manufaa mbalimbali ambayo inapatikana katika tiba hii ya hijama. Kwa wewe ndugu yangu ambaye hulikuwa ufahamu kuhusiana na hijama au umewahi kusikia kuhusu hijama, labda ukawa unahisi kwamba labda ni kumeza dawa, au labda ukawa unahisi labda kuna dawa utapewa unywe, au ukahisi kwamba kuna dawa ya kuoga. Hapana, hijama sio dawa ya kumeza, hijama wala sio dawa ya kuoga, bali hijama ni mchakato wa kusafisha damu ili kuutibu mwili kuondokana na damu chafu isiyofaa, damu mbovu ambayo ndio chanzo cha maradhi. Kwa hiyo kufikia hapo kwa darasa yetu ya leo tunaishia hapa. Insha Allah kipindi kijacho tutakuja kuzungumzia damu za aina tatu ambazo zimepewa jina tofauti baada ya kuwa mchakato wa hijama unakuwa unafanyika. Kuna damu za aina tatu zinatoka, ni zipi hizo? Na je, kwa hizo damu zinazotoka, je, faida yake ni nini? Tutakuja kuona kipindi kijacho. Kufikia hapa, karibuni sana katika kliniki yetu KAMNA Hijama Clinic Center, sio tu kwa matibabu bali pia hata kwa wale ambao wanataka kusoma kozi hii ya hijama, tunawakaribisha ili kuweza kupata elimu, lakini pia ili kuweza kupata huduma ya kimatibabu.
Kufikia hapa sina la ziada. Ni mimi daktari wako Omar Kamna, mkurugenzi wa KAMNA Hijama Clinic Center, lakini pia daktari mkuu wa KAMNA Hijama Clinic Center. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.